Mamlaka ni roho inayokuza uwezo wa mtu. Tunaposema habari ya mamlaka ni roho. Ukimwona kila aliye na mamlaka ndani yake iko roho inayofanya uwezo wake wa kutawala uweze kukua na kuongezeka. Mamlaka ni roho. Na ndio maana ukienda kuangalia mtu yeyote yule ambaye amepewa mamlaka na baada ya kuapishwa au kupewa mamlaka unaanza kumuona amekuwa tofauti. Kinachombadilisha awe tofauti ni roho aliyoivaa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Hata nitoe mfano huu kwa sababu ni mfano mzuri, hamna shida. Hata ukimwangalia Rais Samia kabla hajawa rais alikuwa ni wa kawaida, lakini baada ya kuapishwa kuwa rais pale pale alibadilika. Sio alibadilika kwa sababu alikuwa na askari wa kuwalinda. There is spirit, kuna roho ya mamlaka ya urais ilivaa ndani yake. Nami nasema kwa jina la Yesu aliye hai, ninakuvika roho ya mamlaka kwenye maisha yako. Ninakuvika roho ya mamlaka kwa ajili ya uchumi. Ninakuvika roho ya mamlaka kwa ajili ya mambo yako yote. Pokea roho ya mamlaka kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnanielewa ninachokisema? Na ndio maana sikiliza, leo hii ukipambana na rais unapambana na roho. Unapambana na roho yake. Na ndio maana uwe na uhakika unapopambana naye lazima na wewe uwe na roho yenye kumzidi yeye. Bila hivyo hauwezi kumshinda chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake sio yeye kama yeye, ni roho ndio inayomsaidia, ndio inayomguide, ndio inayomlinda. Na mimi ninakuombea na wewe pokea roho yenye kukulinda katika shughuli zako za biashara. Pokea roho yenye kukulinda kwenye ndoa yako. Pokea roho yenye kukuwezesha kwenye chochote kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea na Bwana awe pamoja na wewe. Nisikie amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka sio cheo, mamlaka ni roho. Kuna baadhi ya watu ambao wameingia kwenye mamlaka pasipo kuvaa roho ya mamlaka, pasipo kuvaa roho ambayo ni mamlaka yenyewe. Nini kilichotokea alipoingia mara moja tu? Nini kilichotokea? Akatemetiwa, akaondolewa. Nini maana yake? Ndani yake yule mtu hakuvaa ile roho ya ile mamlaka. Kuna watu ambao wengine wanaingia kwenye ndoa na baada ya kuingia kwenye ndoa wanatoka kwenye ndoa. Nini kilichokosekana? Hawakupewa mamlaka ya ndoa. Wengine wameingia kwenye biashara, wanaanguka kwenye biashara zao, hawakuwa na mamlaka ya biashara. Wengine wanaingia, wanaenda shuleni, wanachukua masomo yao, wanaferi. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na mamlaka ya shule. Nami natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, chochote ukifanyacho, ninaiachilia mamlaka, roho ya mamlaka iwe juu ya hicho, ili ukafike mwisho na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Wafanya biashara mnanisikia, ninawaachilia roho ya biashara iwe juu yenu, mamlaka ya biashara iwe juu yenu. Wanandoa, pokea roho ya mamlaka ya ndoa kwa jina la Yesu aliye hai. Wale wafanyakazi wote, ninaachilia mamlaka ya roho, naachilia roho ya mamlaka ya kazi yako. Wale wote ambao wamekaa kwenye cheo ya uongozi, ninaachilia mamlaka na roho ya uongozi iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea na ufanikiwe kwa jina la Yesu aliye hai.